Here nimesikia spika ameleta mada ingine nzuri hapa sana, story na maandamano. Yes, mi nasema maandamano bado tutaenda. I'm a die hard supporter of ODM. I'm a follower of Baba. Na vile vile ilivyo maandamano tutaenda regardless of where hawa wenye wanaiba vitu watatoka, sisi tunaenda kuandamana. And the way things are, I'm seeing chances of one term somewhere.
You are seeing?
Chances of one term somewhere. Because things are not working right, Mr.
Na niko nyuma yako. Kama uko hapo si unauliza swali.
President.
Hiyo si swali.
Mr. Speaker, nimesema mimi ni member ya ODM and I'm entitled to what I'm going to say here today. That tunaenda maandamano regardless of where hii kitu inaenda kutoka. Not unless the president changes on how he's doing things. High level of unemployment is alarming in Kenya. Ukiongelea hayo na ukiangalia wenye wanaenda maandamano wote, ukianza na mimi tunaenda Saba Saba, ni wale ambao tumegraduate, tuko na papers na tuna kazi, and we are the majority, we are the youth. Si mnasemanga ma youths hawana kazi. Sasa kuna youths mwenye amefika class 8 na hana kazi, anaenda maandamano, anaenda kupigania nini? What is that person going to fight for? Huh? No, it's not discrimination. I'm just trying to be realistic. I'm saying the president why this Gen Z movement has to go on, and it is going to be a more formidable. It's going to be a force like no any other. Inaenda kuendelea na bado mapambano. Sisi kama youths wa ODM tunaenda maandamano na tunasema kuna chances za one term because things are not working well. Kuna mtu analala kwa kazi mahali, anachukua pesa anaweka kwa vitu zenye hazistahili, vitu ambazo tutakuja hapa tuwaambie. Wanachukua vijana wengine wadogo wadogo, wale wenye wanaonekana wako vocal, the goons. Let me just talk about the goons. Wanawapea pesa ili wa neutralize what Gen Zs are fighting for. In fact, today I'm going to declare this, and it is already declared somewhere. All graduates from all the nasikia, but nilisikia hata Mr. President anafanya RIAT inakuwa university. RIAT. RIAT stand for Ramogi Institute of Technology. It's not worth it. There's no need of that because it's giving us status, there are no jobs. Afadhali atuambie mapema tukimaliza form 4, which hata class 8 I'm knowledgeable enough. Hiyo pesa ya kwenda form 4 tuanze nao mabiashara, tuendelee nayo mbele hivyo hivyo. All comrades tunaenda kwa university zetu, our respective universities. Tunaenda kuandamana kutoka hapo. Mr. Speaker, hiyo ni story ya maandamano nimemalizia. Sasa nataka kuongelea hii maneno ya KDF. Mr. Speaker, honestly, hapo naye nadhani mwenye aliadvise, huh? I think that guy was so clever. Those are the guys we want. Hakuna pesa kwa ground, lakini mtu amekaa tu kwa barracks. Ati amepewa combat. Kazi ni kwenda mess na kukula na kwenda kucheza games. Ati analinda, unalinda nini bana? If you've been given money by the government, you're on payroll. Use your pocket to feed you. Buy that food so that hiyo pesa yenye wanaharibu kuwapatia chakula na wanapewa mshahara ifikie wananchi wa kawaida. Na president, hiyo pesa usichukue utenge mambo mengine. Ati unapeleka wapi? Usitenge, tafuta wenye unaweza create opportunities, employment for youths with that money. Kuna watu wameenda technical hapa, kuna watu wameenda ma universities hapa, kuna wale wenye walijaribu wakafika mahali hapa. Just look away in which you are going to sort those people. Otherwise, one time.
Unasema simple bwana. Spika.
Niko, tunakuja.
Sawa.
Nimesema, don't misquote me.
Eh.
I'm a supporter of ODM. I'm in ODM. And I'm correcting the president because it's going to go one term. There's no need of lying to him here.
Kwa
That, You know we are sugarcoating you, you know. Naona Mr. President, one term is coming. Na tunakuja one term. Saba saba.
Eh,
Utaona hiyo one term venye inafika. Leo si Wamunyoro alikuwa huko nini? Ilikuwa Narok.
Narok, Narok.
Alienda kuongea na wale vijana. Wakuje waanze kuiba huku tena. Watupige huku tena. Huh? Let it be genuine, Wamunyoro. If you are serious about that, if you have a revolution, you want us to make this guy go one term, then we are going to go that. So I support that motion. Hapo place penye wametoa hiyo subsidy ya KDF, Mr. Speaker, it's a very good thing. And we support it. So use it wisely, Mr. President. We are not going to relent on this. We are not cooling down anytime soon. Naona Murkomen alisema watu wapigwe marisasi. Then my mother is going to have a early grave. Because anatuambia ati tusiende, sijui tutakufa vibaya. So mbona tuteseke instead of dying for our rights? If Murkomen has decided that is the way to go, why we just have to go by his ways. If that is his game, we are going to help him play that game. If he has to kill us, Murkomen, you are going to kill us because you are fighting our rights. Number one enemy and number one problem that we are going to come out with, Mr. President, lazima uangalie hii mambo ya youth. Unaona vijana wako huko juu, wazee wamekaa kwa viti wanatuangalia, sijui vijana wana nini, na kuna mwenye ako competent ako hapa ama ako mahali, unataka wa press. We are not going to go that direction. So mada ile ya tatu ilikuwa gani? It was so interesting.
Time, time, time.
Ile ya kwanza wamekubali, ile ya kwanza
Order, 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 order.
Speaker ndiye anapeana rules.
wamekubali,
Hamuta control speaker.
Order, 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 order.
wamekubali. Zilikuwa mada tatu, Mr. Speaker, moja tu.
We, nimesema dakika ni 3.
Eh.
So ukikuja kwa order, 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 ukikuja kwa sikiza, sikiza.
Wamesema 1 hour.
Tulia, tulia, tulia. Order, order, tulia.
Ile ya tatu ilikuwa gani?
Bwana, order, order, order.
Wacha speaker kunini? Akupe direction.
Bwana, nimesema mara ni 3. Na nitaingiza hapa mtu wa opposition na mtu wa serikali.
Ni ukweli.
Ongea, kuja na nini yako kwa hiyo dakika 3. Ongea kwa hiyo dakika 3. Ama kama mnataka niongeze dakika, mniambie ongeze dakika. But huwezi niambia tu eti ongea ongea.
Ongeza hiyo moja kwa niaba yangu.
No, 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 no. Hatuwezi enda hiyo njia. Hii ni bunge na lazima tu sheria zifuatwe.
Kweli.
So my brother na anaongea vitu zina make sense. Unaona? Amesema ya kwamba yeye ako ODM na anaona ni kwamba kama Ruto hatabadilika. Yes, but the issue is my brother, you are just talking about the graduates. How about the rest watu wenye the likes of Nuru Okanga bado wako shule.
Tunakuja.
Speaker naye ako na Nuru Okanga ako wapi?
So, yes, yeah, hao watu unawaweka wapi?
That is a question.
Wasiende maandamano.
No, Mr. Speaker, if I want to answer you quickly, if there's an English like that, quickly. They are free to join us because they have got their rights. So with us, ours, we are genuinely going as per the original Gen Zs. What you are going to say, yeah? Kama umejua wewe ni kijana na uko Kenya, you deserve a right to be here. Kazi mtaani zinakuja, unasikia mdosi fulani, mtu anapata kazi juu anajua kiongozi. What is that? You want a free country where everyone anapata kazi. Ile kazi yenye una feel unaweza pata, Mr. Speaker, utapata. And for us to get that, you have to be serious of this thing called one term. Sawa sawa. Mada ya tatu sijaongelea.